Uzuri wa watu wa Iringa wanapenda kupiga picha kwenye maua au kwenye alama ambayo itawatambulisha kwamba uko Iringa, na alama yao kubwa ni hii hapo nyuma unayoiona. Niko nyumbani kwa bodi ya maji Bonde la Rufiji. Geregere, ufi geregere.
Waite
Waite,
Rufiji kila tone lina thamani.
waite, kila tone lina thamani Rufiji.
Bonde la Rufiji.
Waite.
Rufiji kila tone lina thamani.
Balozi, ni kwamba bonde la Rufiji ni eneo kama ulivyosema, 20% ya nchi ya Tanzania iko ndani ya bonde la Rufiji. Ina kilomita za mraba 183,971. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Lina mito mitatu ambayo inaunganika na kuunda huo mto Rufiji. Kuna mto Luegu unaanzia kule wilaya ya Namtumbo kule Ruvuma, lakini unapita Liwale wilaya katika mkoa wa Lindi. Ukifika hapa karibu Ifakara chini hapa unaungana na mto Kilombero unaoanzia kule mkoa wa Njombe. Mito mingi inaanzia mkoa wa Njombe, Iringa kidogo kule Kilolo. Kwa hiyo unaunda Kilombero. Kwa Kilombero na Luegu ikiungana ndo mto Rufiji unaanza hapo. Then chini yake kidogo mto ule Great Ruaha ambao ndo watatu sasa ndo unaingia chini. Kwa hiyo mito mitatu ndo inaunda mto Rufiji ambao tunauona mpaka kule. Ukifika baada ile daraja la Mkapa, ule mto unagawanyika tena unaunda delta. Kwa hiyo unagawanyika kwenye mito midogo midogo inaenda kuingia baharini. Kwa hiyo hilo ndo bonde la Rufiji. Lakini kuna dhana ya pili. Ukisema bonde kuna dhana mbili, kuna eneo lakini ni kuna ile taasisi inayoratibu hilo eneo. Kwa hiyo ile taasisi inaitwa Bodi ya Maji ya Bonde la Rufiji. Kwa hiyo kusema bonde la Rufiji kuna eneo ambalo nilivyoelezea, lakini na kuna ile taasisi Bodi ya Maji Bonde la Rufiji. Ile kazi yake kubwa unaweza kusema ni usimamizi wa rasilimali za maji, kwa Kiingereza Water Resources Management. Hii kazi tunaipenda na tunaiweza. Kwa hiyo tumeifanya, tunajua jibu tunalo kwamba kwa bonde la Rufiji kwa mwaka linaweza kuzalisha mita za ujazo bilioni 40. Katika hizo bilioni 40, bilioni 31 ni maji juu ya ardhi na bilioni 9 tunakadiria ni maji chini ya ardhi. Kwa hiyo Rufiji maji yapo ya kutosha. Kazi ya pili, tunajua tuna bilioni 40, sasa tunaenda nani anapata nini? Kwa hiyo tunagawa hizo rasilimali za maji kwa uwiano. Kwa Kiingereza sema equitable allocation. Equitable allocation ni kama huyu anahitaji lita 2 apewe lita 2, mwingine anahitaji lita 100 apewe lita 100 kama kweli anahitaji. Hiyo ni equitable allocation. Equality ni kwamba kila mmoja apate. Kwa mfano ingekuwa huyu 2 yule 100, 100 kujumlisha 2 102 kugawa kwa 2 ni 51. Equality kila mmoja apate 51. Lakini kumbe yule alikuwa anahitaji 2 tu. Kwa hiyo tunasema tutagawa kwa usawa kadiri mtu anavyohitaji, equitable allocation. Kwa hiyo kwenye ule mpango kila sekta inayotumia maji imegawiwa maji yake kutokana na mahitaji ya muda huo na kadiri yanavyoongezeka mpaka kufikia mwaka 2035. Ile kazi ilifanyika, ilikamilika mwaka 2016. Kwa hiyo kulikuwa na mahitaji ya mwaka 2016, ni baada ya miaka mitano, miaka 2020 mpaka 2025, 30 mpaka 35. Kwa hiyo kila sekta iligawiwa na zile taarifa zilikuwa zinatoka kwenye sekta zenyewe. Kwa hiyo kama tuna yule tulikuwa tuna mwende kama ni sekta ya umwagiliaji anatuambia wewe mipango yako ikoje. Kama sekta ya kilimo ya mifugo anatuambia. Kwa hiyo kwa muda huo mpaka mwaka 2035. Kwa hiyo kila sekta ilipewa maji yake. Alafu kwenye hatua ya utekelezaji sasa ndo tunadili sasa na mtu mmoja mmoja, tunashughulika na mtu mmoja mmoja ndani ya kila sekta. Kwa hiyo huyu anataka kulima, yuko kwenye sekta ya kilimo, umwagiliaji, kwa hiyo tunampa kibali.
Kwa hiyo kibali cha matumizi ya maji, kwa Kiingereza water use permit. Mwaka 2020 tulifanya kazi moja ya kuhesabu kwenye ile bonde zima kuna watumia maji wangapi. Kwa tulipata karibu watumiaji 4,000, lakini ambao tulikuwa tumewapa vibali walikuwa 1,800. Kwa hiyo unaona katika ile kazi ya kugawa maji bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu watu wengi wanatumia maji bila vibali. Kwa hiyo hiyo kazi tunaendelea kuifanya, kutoa elimu, lakini kuna wakati tunatoa elimu, kuna wakati tunatumia fimbo. Mwaka jana kwa mfano, mwaka jana mwezi wa 4 ulituona kwenye vyombo vya habari tulikuwa tunabomoa mabania ya watu ambao walijenga wanafanya umwagiliaji lakini hawakuwa na vibali. Wengine waliomba tukawa tumewanyima kwa sababu walikuwa wanafanya shughuli ambayo sio halali. Walikuwa wanalima ndani ya hifadhi. Kwa hiyo wale waliomba tukawanyima. Na kwa hiyo tulienda kubomoa yale mabanio yako.
Kulikuwa na shughuli nyingi za kibinadamu zinaendelea kufanyika mahali hapa, kwamba wakulima walikuwa wanalima mpaka pembezoni mwa chanzo humu. Pia mifugo ilikuwa inachungiwa kwenye hili eneo. Kama jumuiya baada ya kuundwa, tukatambua umuhimu wa hiki chanzo pamoja na wananchi wa kijiji cha Mwakwenje kwamba chanzo hiki na maji haya yanaweza kutufaa sisi kwa shughuli zetu za kibinadamu. Kwa hiyo tukachukua hatua ya kuelimishana, kutoa elimu ya kutosha baada ya kupewa elimu sisi wanajumuiya na bodi ya maji Bonde la Rufiji kutuelimisha, tukaipokea ile elimu, tukaelimishana na wananchi, ndipo tukawa tumepata fursa ya kuweza kukitambua na kuweka uhifadhi kwamba sasa haruhusiwi mtu yoyote kufanya shughuli ya kibinadamu hapa wala kuchungia mifugo.
Kipindi cha nyuma huko haya maji yalikuwa hamna, yalikuwa machache sana. Alafu humu mlikuwa mweupe kabisa, mlikuwa hamna mti hata moja. Na kipindi wanaanzisha habari kusema tutunze chanzo, mimi nilikuwa mtu mmoja mbishi. Nikasema sasa tutunze chanzo. Mimi na mashamba hapa karibu zaidi ya eka 2 eka 3 yanakatwa. Sasa nitatunza na nini chanzo? Na chanzo kitanisaidia nini? Sikujua. Lakini baadaye nimepata faida kubwa sana baada afadhali maeneo yangu ambayo yaliyopotea nimepata faida kubwa sana kwa sababu maji yananisaidia. Kwanza nakunywa haya maji, hayana kasoro yoyote. Vile vile nalima bustani, hata kama mvua ikikata si wazi habari ya mvua, napata maji nanywesha.
Chanzo hiki mwanzoni tunapokianzisha ni kweli hapa palikuwa peupe. Kipindi kile tunaanza, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya walitusaidia sana kuhamasisha hivi vyanzo. Kuna wenye viti wa vijiji, kuna maafisa watendaji baadhi ya vijiji. Kuna vijiji vingine wameitikia kwa nguvu sana, mpaka leo tunashirikiana. Yaani tuseme watendaji, wenye viti na wazee wa mila wameitikia kwa nguvu, ndio haya matokeo mnayoyaona.
Mpaka sasa tumeshatambua vyanzo 386 na kazi inaendelea. Wakati ulivyofika mwaka jana tulikuwa kwenye 200 na kitu.
242.
Yes, kwa hiyo umeona kati ya mwaka jana na sasa kuna karibu 100 na kitu zimeongezeka. Kwa hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Kama unavyoona Rufiji ni bonde kubwa sana. Na hii kazi ya utambuzi tunaanza kwanza kwenye ile sehemu ambayo labda kuna changamoto nyingi. Katika ile mito mitatu niliyosema, sehemu kubwa ya mto Ulwegu uko eneo ambalo tayari limehifadhiwa. Sasa nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Aweso, na kama ambavyo yeye anasema, mimi Florence Harad Maya sitokuwa kikwazo kwa mipango ya nchi kuweza kutimia.
Mheshimiwa Rais, umesema umepita maeneo mbalimbali, baadhi ya wakina mama wamepoteza ndoa zao. Mheshimiwa Rais, umesema na umetuelekeza, hutaki kusikia, hutaki kuona, wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Mheshimiwa Rais, nimesimama mbele yako, nataka nikuahidi mimi Juma Aweso, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, naibu waziri na naibu katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Rasilimali za maji zipo za kutosha, na Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa hela za kutosha kuhakikisha kwamba azma ya serikali, azma ya Chama cha Mapinduzi ya 95 85 Mpaka kufikia mwaka 2025 inafikiwa. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Rufiji hatutakuwa kikwazo, vyanzo vipo, ndio maana tumesema tumeviainisha vyanzo 386 mpaka saizi, na hivyo vyanzo viko tayari kwa ajili ya kutumika kwa miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya maji ya kunywa kwa jamii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa kikwazo, tuko tayari, tunaendelea kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanatimia mpaka kufikia mwaka 2025. Ukijichukulia maji bila kuwa na kibali na umeweka muundombinu, hilo ni kosa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunavunja ile miundombinu na ili kuongeza mtiririko wa maji. Kwa hiyo yule alikuwa ni adui namba moja. Adui namba mbili ni mtu yeyote anayefanya shughuli zinazopunguza ubora wa maji. Ubora wa maji maana kama labda Kiingereza ni turbidity kwa mfano, au kiasi cha tope kwenye maji. Ukienda kwa mfano kwenye ile milima ya Udzungwa, ukiangalia maji yanayotiririka unaona yako clear, hayana udongo, hayana nini, kwamba ubora wake ni mkubwa. Lakini ukienda kule Usangu wapi, utaona kwamba maji yanayotiririka yana tope jingi. Kwa hiyo adui yetu namba mbili ni yule ambaye anafanya kitu chochote kinachosababisha ubora wa maji kuwa chini. Kwa hiyo ndo ile kazi ya tatu ya kulinda vyanzo vya maji. Tukiweka ile eneo linalolinda lenye uoto asili kama uliloliona kule kwenye chanzo cha Haluya, mvua ikinyesha itapita kwenye ile mtiririko wake ule utapita kwenye yale majani matete yale yanachuja maji kwa hiyo udongo utakuwa unabaki mle. Matokeo yake ni kwamba maji atakayoenda kuishia kwenye chanzo cha maji yatakuwa hayana tope jingi. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kazi na jumuiya za watumia maji kuhakikisha kwamba watu hawafanyi shughuli za binadamu kwenye vyanzo vya maji. Wakifanya hivyo wataongeza ubora wa maji, tope itakuwa kidogo kwenye maji yetu, na hivyo labda wale watumiaji maji, kwamba labda mradi wa maji ya kunywa watatumia gharama kidogo kusafisha yale maji. Kama ni kwenye umwagiliaji, mitambo haitaharibika kwa sababu ya sediment. Vile vile kwenye mabwawa yetu yatakuwa na uhai wa muda mrefu kwa sababu tope halitajaa na kupunguza uwezo wa bwawa kushika maji. Kwa hiyo hawa maadui wawili tunapambana nao kila siku kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji mengi yanaweza kutiririka kwenda kwenye mabwawa yetu, bwawa Mtera, Kidatu na sasa Julius Nyerere, lakini pia ubora wa maji unaongezeka. Kwa hiyo italeta uendelevu wa matumizi kwenye miradi yetu inayotumia. Rufiji tuna matumizi ya maji makubwa mawili, ufuaji wa umeme na kilimo. Ilivyo tunasema miradi ya umeme inatumia maji haimalizi, Kiingereza tunasema non-consumptive use. Alafu miradi ya kilimo inatumia maji inamaliza, tunasema consumptive use. Sasa kwa bonde la Rufiji, kutokana na jinsi haya mahitaji yalivyowekwa, ni kwamba umeme sasa unageuka kutoka kwenye non-consumptive unakuwa consumptive. Kwa sababu gani? Unazuia maendeleo ya kilimo kule juu. Yaani haya matumizi mawili ni they contradict each other, yanasigishana. Yaani hayawezi yakakaa pamoja. Kwa hiyo inataka uchague. It's either unataka kilimo au unataka umeme, lakini huwezi kuyafanya yote kwa pamoja. Sababu ingekuwa the other way round, ingekuwa namna hiyo nyingine kwamba mitambo ya kufua umeme iko juu alafu kilimo kinafanyika chini. Hapa ile dhana ya consumptive na non consumptive inafanya kazi, kwamba kama mitambo ingekuwa juu, maji unakusanya, unafua umeme, alafu unayaachia, unaenda kumwagilia. Kwa hiyo kule kwenye umwagiliaji yanapotea, lakini sasa hivi iko kinyume chake, yanaanza sasa kumwagilia, alafu ndo uende ukafue. Kwa hiyo mapato yake kule yanapotea mengi, alafu unakuwa unakosa maji ya kuyapeleka kwenda kwenye umeme. Kwa hiyo sisi kama bodi tunafanya hiyo kazi ya kujaribu kuleta uwiano. We mwagilia, lakini maji uyaache yaende